Usiku wa kuamkia leo nchini Marekani zimefanyika tuzo kubwa za BET na Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na Diamond Platnumz ambaye kwa anawakilisha East Africa nzima kama msanii pekee kutokea East Africa, akichuana na wasanii wengine kama Burna Boy kutokea Nigeria pamoja na Wizkid katika kipengele cha Best International Act, na mwanamuziki na Burna Boy kutokea nchini Nigeria amechukua tuzo hiyo, na hii inakuwa ni tuzo ya pili kwa upande wa Burna Boy. Huku Diamond Platnumz anakuwa ni kwa mara ya tatu anakuwa nominated katika BET, ila tuzo inakuwa kwa upande wa West Africa. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya tuzo hizo kufanyika ameandika, kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa, na ni jambo la kumshukuru Mungu, na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuliwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, ni Swahili Nation. Sisi ni taifa la Waswahili. Na katika tuzo hizo Diamond Platnumz alivaa vazi la Kimasai kwa ajili ya kutangaza utamaduni wetu East Africa. Kama mfano katika hizi picha akiwa katika vazi la Kimasai akiongozana na meneja yake Babu Tale, na tutarajie albamu yake kutoka siku za hivi karibuni. Ameshatangaza kwamba albamu yake ameenda Marekani kwa ajili ya kuimalizia. Akiwa kule amekutana na producer wakubwa, na producer mkuu katika albamu hiyo anatokea nchini Marekani.